Kilichonifanya ni mblock, na kama nakiri Januari,
Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Wiki iliyopita Ali Kamwe alitangaza kujiuzulu kama afisa habari wa Young Africans, lakini ya kapeti kulikuwa na kutokuelewana kati ya Haji Manara pamoja na Ali Kamwe. Nataka nikurudishe nyuma tangu toka mwaka 2021, ilikuwa Januari ambapo Young African ilikuwa inacheza pale Mapinduzi Cup Zanzibar, ambapo Haji Manara alikataa salamu ya Ali Kamwe, lakini kukawa na sintofahamu ambayo ilisababishwa na Ali Kamwe kuweza kujihusisha au kuwa na mahusiano na mtoto wa Haji Manara ambaye anafahamika kama jina la Hamida. Enzi hizo alikuwa anasoma nchi za nje. So kilichomfanya Haji Manara aweze kukasirika ni kwamba Ali Kamwe aliingiza stori zinazomhusu mtoto wa Haji Manara ndani ya grupu ambalo Haji Manara ndo chifu admin ambaye amewaadi waandishi wengi wa habari nchini Tanzania, ambao grupu yenyewe inafahamika kama Taifa Stars. Ndipo Haji Manara aliweza kumchukia Ali Kamwe na akaamua kumblock kabisa, na kuwekea video hiyo hapo uweze kuiangalia namna Haji Manara alivyojibu alivyoulizwa nini chanzo cha bifu kati ya Haji Manara na afisa habari wa Young African yani Ali Kamwe. Yes, usahau kusubscribe na kutana notification. Ciao.
Kilichonifanya ni mblock, na kama nakiri Januari nilimkataa salamu yake, ni kuleta kwenye group la WhatsApp story ya familia yangu, ya mwanangu, kunidhalilishia mwanangu wa kumzaa. Imagine wewe unakiri kwa mimi nimekusaidia, unanisema kwenye mitandao, sawa, it's fine, it's your job, lakini my family tena kwenye group ya WhatsApp ambao mimi ndio chief admin, mimi ndio nilowaunga group la watu wa Taifa Stars, maunga waandishi wengi wa Tanzania wa michezo, waulizeni waandishi wakubwa wote wamo kwenye hilo group. Unaenda kuitaja familia yangu, nikae kimya, nisikublock? Kesho unanikuta kwenye Mapinduzi Cup, huku unanitukania mtoto wangu, unanidhihakia, unanikuta kwenye Mapinduzi Cup unanisalimia. Mimi sitaki unafiki. Wewe unakiri nimekusaidia, unanisema kwenye mitandao, sijakujibu, sijawahi kuandika.